Peter Mwakalinga ni mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na kwa sasa hivi nakaimu kama kamanda wa zimamoto mkoa. Wananchi hawana ule uelewa, hawana maamuzi ya haraka ya kutoa taarifa jeshini kwetu pindi moto unapotokea kwa wakati. Hilo tatizo la kwanza. Tatizo la pili, unasema kwamba tulishindwa wao wanasema kwamba tulishindwa kukabili moto, ni kulingana na kwamba moto ulivyoanza hatukupewa taarifa mapema, na ukizingatia kwamba lile soko sehemu ambapo moto ulianzia ilikuwa ni vibanda, na vile vibanda vimejengwa kwa mbao. Sasa kadri unavyozidi kuchelewa na hali ya utulivu usiku, upepo kiasi kile, kwa moto ukawa unasambaa haraka sana. Kitu kingine ambacho kilitufanya tushindwe kukabili haraka ni kwamba miundombinu ya maji si rafiki katika lile eneo. Kuna visima maalum ambavyo tunaenda kuchota maji kwa kwenye gari yetu kwa ajili ya kwenda kupambana na moto. Sasa watu wanashindwa kulielewa hilo kwa sababu gani? Gari yetu lina lita za maji 6,500. Lina njia tatu za kutolea maji kwa wakati mmoja. Ukishazifungua njia tatu kwa wakati mmoja ni dakika 3 na sekunde kama 35 tenki linakuwa limeshaisha maji yote. Sasa unapofanya kazi zile dakika 3 kwa kutumia zile njia tatu, alafu kaambia maji yameisha, kwenda kuchota maji, ndio ile kauli sema wamekuja bila maji, gari kuja maji kidogo, eh? Lakini kumbe ni elimu, inatakiwa mtu apate elimu kwamba gari ina ujazo kadhaa, inatakiwa ifanye kazi kwa muda kadhaa, maji yanakuwa yameshaisha, lazima tukafuate maji yalipo. Yale maji hayachotwi kwenye bomba ya kawaida hii ya koki, hapana. Tuna visima vyetu ambavyo tumejenga idara ya maji. Sasa kwa tatizo la miundombinu ya maji kwa Mbeya, maji hayapatikani sehemu zote ambazo kumefungwa vile visima. Ndio maana tunafuata kule ambapo tuna uhakika maji tutapata. Pale Mwanjelwa ya soko jipya vipo visima vimejengwa, lakini jana tumeenda maji hayapo. Kwa tumeamua kufuata maji ambapo kuna uhakika wa maji, Mabatini au hapo dukani kwa Bojani au Nzovwe, kwa sababu nafikia ule mteremko maji yanapatikana kirahisi kule. Lakini visima vingine vyote vya Mwanjelwa vile hamwezi kufanya kazi kwa ufanisi, maji yanakuwa ni kidogo, hayana pressure, hayawezi kaingia kwenye tenki kwa kasi. Kwa tunafuata sehemu ambako maji tunapata kwa uhakika na kwa kasi. Hizo tunajitahidi sana kwenda kuwakagua na kuwapa elimu juu ya tahadhari na kinga ya majanga ya moto. Tunawashauri wawe na vifaa vya kuzimia moto kwenye maeneo yao. Lakini unapoenda kumfundisha vile yupo kufanya biashara, anaona kama kwanza unampotezea muda, kile kitu hakina maana kabisa kwake. Na kwa kuwa huwezi ukamlazimisha, na saa nyingine kujibu majibu yani ya kukatisha tamaa kabisa, yani yani sijui niongee Kiswahili cha namna gani kizuri. Anakuambia kwani mali ikiungua ni ya kwako? Yani anakujibu kabisa hivyo. Lakini inapotokea mama arudi kwetu. Unaona? Pamoja na hiyo sisi hatuchoki, tunaendelea na elimu vile vile. Tunaendelea kuwakagua na kuwaelimisha. Tumewapa mpaka namba ya simu ya bure. Unaona? Yaani hutumii vocha, hata simu yako haina vocha lakini iko online, napiga namba bure 114 bure, inakuja kwetu tunapokea. Kwa ukipiga simu kwa wakati, najua kulidhibiti tukio la moto ni rahisi sana. Na wao wale ambao wana elimu kiasi, kwa mfano moto umetokea nyumbani kwake, wakafanya hiyo taratibu, wakapiga simu haraka haraka, ukiwahi kwenye tukio na kuwazimia, wanakuwa wa kwanza kutusifia. Lakini pale unapozembea sasa, simu inatoka mkoa mwingine kuja hapa wakati moto upo kwetu. Sasa hapo ni uzembe wa nani? Mimi nimefika pale baada ya kupambana pambana, tumepoza poza. Sasa nauliza moto umeanzia hapa, inaonyesha hapo. Mlionaje? Ah, si tuifike imechoma matairi. Sasa matairi ndani ya soko wapi na wapi?
Na walishawahi kuunguliwa. Kwa nini wasiwe na machungu na yale matukio ya zamani? Kuna wao wanatulaumu sisi, lakini mimi nawalaumu wao zaidi. Hawana utamaduni wa kutoa taarifa mapema kwetu.